Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV toka Zanzibar, tupo maeneo ya Mbagala kuweza kuzungumza na ndugu yetu ambaye leo jambo maalum ambalo kalifanya la kuingia katika dini. Wanasema wenyewe Waislamu ama tunasema katika Uislamu kuingia katika nusu ya dini. Leo tunazungumza naye mwalimu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umempendeza mwalimu.
Nashukuru. Andalizi nashukuru wamekwenda vizuri kutokana na familia yangu kunisapoti kijana wao na darasa langu Tanbih Ghafilina kwa kunisapoti kijana wao mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Mwalimu, unaniambiaje watu ambao bado vijana wanasema hatujauacha ubachela, unawaambiaje?
Waache maneno, maisha ni yale yale.
Kuna watu mwalimu wamekuwa wanaogopa sana kuingia katika ndoa, kuhofia kwamba majukumu ama wanasema kwamba wengi wanasema majukumu. Wewe unadhani hili unalizungumzia?
Wanapotoshana. Wanapotoshana. Sina lingine.
Labda wewe kuna mtu alikushawishi kuingia katika ndoa?
Yeah.
Ni nani?
Mudiru wangu Muhammad Abbas na familia yangu pia ndio walionisapoti na kunishawishi kuingia kwenye nusu la ndoa.
Labda mtu anaposema neno ndoa, wewe unalifahamu vipi?
Swali gumu.
Neno ndoa, yani mtu anapokuambia ingia katika ndoa, wewe kwako unalichukuliaje? Yani hili neno.
Milisha neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeona alioa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu mpaka wa nne. Wewe naye tutarajie mwalimu kufika huko?
Inshallah.
Inshallah. Shemeji amekubali?
Tutajadili.
Mwalimu, ikiwa ndio kwanza changa, unaniambia atakubali kweli wake nne?
Atakubali. Dini inaniruhusu.
Dini inaruhusu.
Nitaongea naye, nitakaa naye, atakubali.
Mwalimu, tunasema kwamba leo umeingia katika nusu ya dini, mashaallah. Nikupe hongera, lakini pia nimwombe Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha na aidumishe ndoa yenu. Mwalimu, kuna madrasa ambazo nyingi sana zimekuwa zikifanya sherehe kama hizi kuwafanyia wanafunzi wao wanapofanya katika jambo la kuingia katika nusu ya dini. Wewe unadhani kwako inakupa hamasa gani ama vijana inawapa hamasa gani kwamba kuona fadhila za madrasa zinarudishwa kwa vijana wao?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri linalomtia hamasa kijana na vijana wengine waliokuwa nyuma yake ambao hawajapata nusura ya ndoa. Wanatupa morali vijana, tutafute wenza wetu tupate kutulia.
Na hii imefanyika kwa madrasa Tanbih kwako.
Nashukuru sana, namshukuru kiongozi wangu Sheoza. Yuko bega na bega na mimi kijana.
Labda hii ni mwanafunzi wangapi kufanyiwa kwako?
Kwangu mimi naweza kusema ni wa pili.
Ni wa pili.
Wa nyuma nimewasahau, lakini kwa mimi ni wa pili.
Mwalimu, tabasamu leo.
Siku nilikuwa nasubiri shehe wangu.
Ulikuwa unasubiri vipi labda?
Na siku naona zilikuwa zinaganda. Niingie kwenye nusu la dini nipate kutulia, nipate utulivu.
Upate utulivu. Mwenyezi Mungu anasema tupate utulivu, tuoe.
Tuoe.
Mtume wewe.
Naam.
Mwalimu, nataka nikuulize swali la kizushi kidogo. Mwanamke ama mkeo hakahitaji, bwana mume wangu mimi nahitaji uniolee mke wa pili, lakini ninayemchagua mimi, utafanya hivyo?
Nitafanya hivyo. Kama amemridhia yeye mimi nitafanya hivyo, na mimi nimeridhika kwake yeye nitafanya.
Utafanya hivyo? Neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanasema kwamba ndoa ni ngumu, ndoa majukumu, wanakimbia.
Waache kupotoshana, tufanye nusura, tupate utulivu.
Bwana mwalimu, mimi nikushukuru, niseme muda huu nenda kapumzike.
Shukrani.
Lakini pia kuna dufu kubwa.
Naam.
Kuna watu wanakuja kutamai wewe.
Kuna watu.
Kuna wanakuja.
Kuna watu. Naam.
Basi mwalimu, mimi nikupende, nikusindikize.
Basi inshallah.
Nikusindikize.
Karibu sana.
Inshallah mwalimu. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo na kiongozi wa Tanbih Madrasa ambaye leo hii amekuwa bega kwa bega na kijana ambaye ameingia katika nusu ya dini. Naye tunazungumza naye mawili matatu ili kuweza kufahamu yaliyokuwemo, lakini pia kuweza kujua shughuli kubwa wao wamejiandaaje kumfanyia ndugu yao. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu bwana, kila nikikuona wewe bwana ni mtu wa tabasamu.
Naam, ndo nilivyo, na Mwenyezi Mungu amesema tufanye tabasamu kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu, Na ndio maana natabasamu kila wanaponiona.
Mwalimu, leo kijana kutoka chuoni kwako amefunga ndoa ama tuseme ameingia katika nusu ya dini, labda kwako hali ipoje?
Kwanza nashukuru kwa sababu huyo aliomuoa ni mtu ambaye yupo darasani. Kwa ni jambo zuri kwanza darasani kama hivi watu wanakutana pamoja na kutengeneza familia, ni jambo la kushukuru. Kwanza hata mimi kiongozi nakuwa nafarijika kuona vijana wangu wanaoa, wanaolewa ili wapate kutulia, wanapata nusura mzuri, inapendeza.
Wengi wamesema kwamba kuoa ama kuoana kati ya mwanafunzi na mwanafunzi imekuwa ni uhuni. Unalizungumziaje?
Silizungumzii vizuri kama ni uhuni, ila ni jambo zuri kwa sababu mtu akiwa madrasa na akimpata mwenzie ambaye yupo kwenye madrasa kunakuwa ni jambo zuri zaidi kuliko mtu akiwa katika madrasa alafu akaenda kumchukua mtu ambaye hayupo katika madrasa, hajui mambo ya dini, hajui miongozo ya dini. Mara nyingi huyo mtu anakuwa anapotea kwa sababu anashindwa kumcontrol yule aliyotoka nje kwa kumpeleka katika mazingira ya dini. Utakuta na yeye anapotea, anamfuata yule ambaye hana dini. Lakini wakiwa wote katika dini inakuwa jambo zuri na Mwenyezi Mungu anakuwa anawarizia zaidi. Naam.
Mwalimu, hebu nipe faida tatu za ndoa.
Faida za ndoa,
Yule ambaye kijana anasema kwamba mimi sizijui na siingii kwenye ndoa kwa sababu sizijui faida, hebu mpe faida tatu.
kwanza mtu ambaye anasema hivyo hajapita darasani, hajasoma dini. Lakini kama ukiwa umesoma dini vizuri, lazima utatamani kuoa na utaipenda ndoa, kwa sababu ndoa ukioa kwanza unapata utulivu, unakuwa mtu ambaye mwenye kutulia. Hata hivyo ninavyokuambia mimi nilikuwa naonekana ambaye sijatulia, lakini toka nimeoa mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah, kila ninapopita wananiambia
Una utulivu.
na utulivu na nimebadilika. Kwa hiyo nashukuru kwanza kusikia sifa hizo kwa watu. Na kingine, katika ndoa kuna mapenzi. Ukiwa tu hivi kawaida unakuwa hauna mapenzi ambayo ya dhati. Kama ukiwa mmeoana watu wawili, mmekaa sehemu moja, mnajuana, kuna mapenzi. Katika mapenzi hapo kunakuwa kuna huruma, lazima muhurumiane. Ukisikia mwenzako anaumwa, mnajaliana vizuri. Hata wewe ukiumwa, huyo uliokuwa naye ambao umefunga naye ndoa anakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Kwa hizo ndo faida za ndoa.
Mwalimu, kuna vijana wengi wamesema bwana ndoa ni ngumu. Unasemaje?
Ndoa sio ngumu. Ukitaka kujua ndoa sio ngumu, niangalie mimi hapa.
Mwalimu, mara ya kwanza kuonana naye niliona kidogo hivi sura fulani hivi umekonda, lakini sasa hivi mvuto upo.
Ndio maana nikakwambia niangalie mimi. Ukitaka kujua kama ndoa mzuri, niangalie mimi mwenyewe. Chukua muonekano wa zamani na sasa hivi.
Ndoa hiyo faida hizo.
Ndoa. Naam, nashukuru.
Mwalimu, leo hapa kuna madrasa zaidi takriban 5 zinakuja. Labda nyinyi ndio wenyeji, mmejipangaje?
Madrasa zipo tano, ukiambatana katika hizo tano na sisi wenyewe tupo Tanbih Ghafilina. Tunashukuru tumejiandaa vizuri kwa ajili ya jambo la mwenzetu, kwa sababu tumeliandaa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kalifanya liwe zuri. Kwa tunasubiria muda ufike ili tufanye kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Naam.
Mwalimu, sasa hivi tukiangalia katika pande za madrasa zimekuwa kaswida zimekuwa zenye kuimbwa pasi na mazingira ya kumsifu Mtume. Tunahofia kwamba 2030 ama 25 kuweza kumsahau Mtume. Madrasa nyingi zimekuwa na kaswida ambazo za mipasho, kwamba tunahofia kizazi chetu kwenda mbele kuweza kuona kwamba wataweza kumsahau Mtume kutokana na kasida ambazo tunazotunga ama tunazoimba. Unadhani wewe unalisemeaje swala hili?
Swala hili naweza nikalisemea kwa namna mbili au zaidi. Zamani hapo kidogo, wakati mimi kisiku za nyuma kidogo, kasida zilikuwa zinatungwa za Kiarabu. Kasida za Kiarabu watu wakaona ujumbe haufiki vizuri, kwa sababu vijana wengi au watu wengi ambao wanazisikiliza hizo kasida elimu yao ni ndogo. Watu wakaamua bwana wabadilishe maazi ya kutunga kasida, watunge kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili hapo hapo sasa hivi tena imezidi.
Kiukweli unakuta kaswida inatungwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hajatajwa mtume wala Mwenyezi Mungu mwenyewe hajatajwa. Hivyo basi tujitahidi wana madrasa, tutunge kaswida ambazo zinaendana na sisi ambao tupo katika madrasa. Kuna vitu vingi sana katika kaswida inabidi tuvitunge. Tusipambane sana kutunga vitu ambavyo vya hanasa nini tukaviweka katika madufu, tunakuwa tunapotosha vijana, kwa sababu kuna kaswida zingine zinatungwa unaweza ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho hujui chochote kilichoelezeka. Lakini ukimtaja mtume kwanza, hata mtoto ambaye mdogo akisikia na akiwa na yeye anaimba anakuwa anamtaja mtume mwanzo mwisho muda wote. Kwa kuna vitu ambavyo anakuwa anapokea pale mtoto mdogo, na kama unamtaja Mwenyezi Mungu basi na yeye atakuwa anamtaja Mwenyezi Mungu muda wote. Kwa kuna vitu ambavyo anapata yule kijana. Lakini tukisema tutaje tu bwana vitu hivi vya anasa, haipendezi.
Mwalimu,
Tubadilike. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tulikuwa tunazungumza na mwalimu. Mimi napenda kumuita mjomba. Kwa nini mjomba? Basi kaa hapa hapa Swiratwa Online TV, nitakuja kukuambia kwa nini namuita mjomba. Tumeoa hapa. Au sio mwalimu?
Nimekuozesha.
Naam, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani na kuhabarisha kutoka Zanzibar mpaka hapa Dar es Salaam.